Sasa kwa Simba ni tofauti. Simba wana apply hero ball, manake Chama sio tu akiumia timu ina struggle. Hata asipokuwa kwenye kiwango kizuri katika game, unaona jinsi ambavyo timu ina struggle. Mechi ya mwisho wamepata ushindi hafifu wa goli 1-0, si ndio? Lakini ukiangalia hata ile performance yake ilikuwa sio performance nzuri sana, na kuna chance ambayo aliweza kuikosa. Yani maana yake kulikuwa kuna chance ambayo alitengenezewa na Elie Mpanzu ndani ya box, aliweza kufanya attempt ambayo kwa viwango vya Chama haikuweza tunasema ni miongoni mwa attempt ambazo sio bora kwa upande wake. Lakini tizama hata wachezaji wanaomzunguka. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye game ikiisha watu wengi wana vitu vingi negative wanaviona kwenye game yake. Lakini nenda katizame namba zake. Nenda katizame jinsi ambavyo ana maelewano mazuri na Clatous Chota Chama. Manake ameshamuassistia mara tatu katika mabao takriban 4 ambayo Chama amefunga. Yeye Elie Mpanzu alichangia matatu, alimuasistia matatu. Kwa hiyo yeye Chama pia anafanya hata wachezaji wengine wanaomsurround pia wanakuwa kwenye kiwango fulani kizuri, hata ukitoa yale mapungufu yao ambao wamekuwa wakionyesha in and out. Wachezaji wengine ambao wanazunguka eneo la ushambuliaji consistency yao ndogo, ni rahisi sana kwenda kwenye game ukakuta wanapoteza chances nyingi za wazi, na kuna wachezaji wengine wameingizwa kwenye timu bado hawajaonyesha kile ambacho wanaweza kukiofa kwa ukubwa katika kikosi, ikiwemo akina Innocent Loemba. Kwa hiyo nikisema Simba wana apply hero ball, manake mpira ambao unazunguka shujaa ambaye ndo Chama Clatous, nitakuwa very correct. Na nikisema timu ambayo inahitaji ku rely kwenye system wise, kwamba inayocheza mpira kwa lengo la kutengeneza timu ya mpira ambayo mchezaji mmoja mpaka wa 11 na muaccommodate mchezaji mwingine kuperform kwenye kiwango kikubwa, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wata influence hiyo seme hiyo timu kuliko kurely kwenye mchezaji mmoja kuinfluence wachezaji wengine wanachokifanya ndani ya uwanja. Ndio ilikuwa point yangu. Kwa hiyo nimeiweka clear. Kwa hiyo kuumia kwa Clatous Chota Chama kutaenda kuaffect performance ya timu. Ingawa kuaffect performance ya timu haimaanishi timu inaweza isishinde. Timu inaweza ikashinda, lakini ikashinda katika namna ambayo haishawishi.
Mimi naweza nikawa na maoni tofauti kidogo. Kwanza siamini kama Simba imetengenezwa kumzunguka Chama, bali Chama ni mfanisi kwenye matukio yake. Mimi naamini Steve Barker ameitengeneza timu ambayo inacheza kitimu zaidi, timu ambayo inaweza ikafungua space kwenye maeneo tofauti tofauti uwanjani. Sema anachokifanya Chama yeye ni kuwa mfanisi tu kwenye majukumu yake. Lakini angalia jinsi ambavyo Steve Barker amegawanya hayo majukumu. Kuna baadhi ya mechi Chama alikuwa analazimika kudrop mpaka chini kusaidia link up playing, apande juu, apande aende pale na hapa. Lakini angalia siku hizi Simba